Katika kufuatilia utekelezaji wa ilani ya CCM, Mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kalli ameendelea na utekelezaji wa shughuli mbalimbali katika halmashauri ya Kigoma DC, ambapo hii leo ametembelea kijiji cha Kalalangabo kata ya Ziwani na kuongoza zoezi la ukarabati wa shule ya msingi Kalalangabo.
Mheshimiwa Diwani, mimi pamoja na katibu wa mbunge yuko hapa, leteni loko fundi apime hapa, tukae chini tufanye kazi, watoto wakute mambo yamekaa vizuri. Hata kusakafia ukuta huu, ukuta huu unahitaji kupigwa lipu, uwekwe vizuri. Loko fundi akija na waya mesh pale akaweka vizuri, hata kama kuna kreki ya kawaida sana inaweza kuzibika na jengo limekaa vizuri. Hatuwezi kujenga madarasa mapya halafu ya zamani tukayaacha. Tunafanya kazi gani? Lazima tuboreshe yaliyopo. Huo ndio ukweli. Watu wamesomea hayo madarasa mnayoyaona leo miaka na miaka. Tunaona mzee wa zamani hapa anasema.
Baada ya ukaguzi wa shule hii na kujiridhisha, Mheshimiwa Kalli anaelekea moja kwa moja kuzungumza na wananchi wa kijiji cha Kalalangabo kata ya Ziwani.
Moja kati ya mambo ambayo yamenivutia kuja kuzungumza na wananchi, Mheshimiwa Rais analeta fedha nyingi sana, Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na 2020 uchaguzi ulielekeza tutakuja kuwahudumia Watanzania wote, na leo hii mkuu wa wilaya ya Kigoma mimi niko kwenu hapa kata ya Ziwani, sehemu maarufu Kalalangabo. Nimekwenda kuonyeshwa maeneo hayo. Kwanza shule ya sekondari, mmejitahidi sana wananchi wangu, mmejenga kwa nguvu zenu, mmefikisha hapo madarasa matatu yamekamilika. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mnaonyesha mnajali sana elimu, mnaonyesha mnatamani watoto wasome karibu. Sasa sisi ni kina nani tusiunge juhudi za wananchi? Na ndio maana nimekwenda kuona na natamka hapa mbele yenu, Januari mwakani 2024 watoto wataanza kusoma pale. Na kwa sababu tayari afisa elimu sekondari Mtambala ameshaanza prosesi za kuomba kibali na usajili, na mimi sina shaka tunaupata, na mimi mwenyewe nafuatilia. Anzeni tu kuwaandaa watoto, najua watafaulu wanangu, watahamia ile shule pale, ikiwa pia tunaendelea na uboreshaji pia. Kwa hiyo hilo tutalifanya haraka sana kwa ajili yenu. Lazima shule ile tuiboreshe, lazima tuiboreshe. Na nimekwenda pale hivi nasimama hapa, tayari tumeshapata mifuko 150 hapa ya simenti, na nimemwambia mwenyekiti wa chama wa kata, mheshimiwa diwani, mtendaji wa kata, watafute mafundi wa hapa hapa, yani miongoni mwenu wanaojua ujenzi, kupiga lipu pamoja na floor, muende. Na nataka ndani ya wiki hii niwe nimeshapata majibu ili simenti ianze kuja, tusakafie pale, watoto watakapokuja kufungua ule mwezi wa kwanza mwakani, kwanza wakati wanafunga hapa waone sakafu tumeshasakafia pale. Hayo ndo nayataka mimi kwenye ile shule pale.
Watoto wanakaa chini. Umetuahidi kututafutia mifuko ya simenti, nawe pia katika ofisi yako umesema tutachangia mifuko 20. Katika kukusapoti kwa hili, ofisi na serikali ya kijiji tunatoa mifuko.
Ameshakuja hapa Kalalangabo kuongea na wananchi na akachukua kero mbalimbali na akaahidi vitu vingi. Katika vitu vyote alivyoahidi, kwanza ni kutoa fedha kwa ajili ya ukarabati wa darasa tuliloliona pale, na ametoa fedha hizo na kazi umeona inaendelea. Lakini mheshimiwa mbunge aliahidi tofali 5,000 hapa kwa ajili ya shule na alitoa. Lakini mheshimiwa mbunge aliahidi pia kushughulikia kero ya maji hapa kama sinakumbuka, na mkurugenzi wa maji ameshafika hapa. Nadhani kero hiyo ya maji imeanza kutatuka kwa kiasi, kwa spidi kubwa. Kalalangabo.
Niongee ukweli upitao motoni siungue. Wakati kiongozi huyu amefika hapa Kigoma DC, tulikuwa na changamoto mbalimbali hususan miundombinu. Nazungumzia miundombinu ya shule kwa sababu niko mazingira ya kielimu. Mheshimiwa huyu alituitisha, alipotusikiliza alisema hivi, kero zote nileteni mezani, na sisi hatukusita, tuliendelea kuwa tunapeleka taarifa za kila mwezi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilichogundua ni kwamba Ni mtu mwenye utu wa kibinadamu, na ndio maana amefika hapa, ameangalia darasa, akaguswa, ameamua kuchangia mifuko ya simenti.